Ye, karibu kwenye 101 na Karim TZ. Unaambiwa farasi ni mnyama wa ajabu sana. Miaka ya nyuma, enzi za kabla ya ufalme, farasi wengi waliishia kufa na kupotea kwenye uso wa dunia. Kwa kuwa kile kinachosemekana farasi ndiyo mnyama anayeishi kwa uangalizi wa binadamu, ina maana farasi bila binadamu wasingelikuwepo. Na baada ya wafalme kuliwekea uangalizi swala la kuzingatia uwepo wa farasi, ikapelekea farasi kuwa na thamani kubwa mno, kitu ambacho mtu wa hali ya chini hawezi kumudu kumiliki farasi hata mmoja. Kutokana na hayo, farasi akawa ndiyo mnyama wa kwanza kuwa ghali na kumilikiwa na matajiri wengi duniani tangu enzi za wafalme. Ila cha kushangaza, farasi ndiyo chombo na ndiyo kilichobeba muundo halisi wa usafiri wa binadamu tangu enzi za wafalme. Ina maana ukiongelea hata gari lazima uelezee gari hiyo ina horsepower ngapi. Unaambiwa farasi tangu alivyoanza kutumika kama usafiri, nguvu ya farasi ndiyo ilitumika kama engine kubeba mabehewa ya mizigo, mabehewa ya abiria na mabehewa ya wanandoa, hasa kwenye familia za kitajiri. Na kwenye miaka ya utandawazi, nguvu za injini za vyombo vya moto zinapewa sifa ya nguvu kwa kufuata uwezo wa kukimbia sehemu ya horsepower. Kwa mfano, kama gari yako ina horsepower 5, basi ni sawa na uchukue farasi watano wafunge kwenye mzigo mmoja na waanze kukimbia. Vile mwendo unavyokuwa wa haraka na nguvu kubwa, ndiyo sawa na gari lenye sifa ya horsepower 5. Na cha kustaajabisha, farasi anavyokimbia kwa kasi, na ndivyo nguvu ya farasi huyo anavyozidi kuimarika maridadi. Na cha ajabu, farasi akishalala ndiyo kalala yoyo. Nina maana farasi akianguka na kulala, basi ndiyo ameshafariki farasi huyo. Kwa mengine mengi usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Pow!